Siku moja nilikuwa pale kwenye mkutano wa juzi juzi huu,
One day, I was in the meeting just the other day,
waandishi wa habari wakanibana maswali,
and the scribe pressed me with questions.
swali kabisa mazito.
The questions, they were very heavy questions.
Walinikuta pale, kaanza kunihoji, wakanihoji mambo mengi kuhusu mafuta, kuhusu maji, nikawajibu vizuri sana.
They found me there, and they began to question me, and they asked me a lot of things about oil, about water, and I answered them very well.
Wakaniambia, unapokuwa mtumishi wa Mungu hauna dhambi hata kidogo.
They told me, when you're the servant of God, don't you have sin even a little bit?
Nikawaambia, kwani mtumishi wa Mungu ni malaika?
I told them, is the servant of God an angel?
Huo ni kukosa ufahamu tu.
That is lack of understanding.
Sema amen.
Say amen.
Kuokoka ni kupewa ushindi na Yesu.
Being saved is being given victory by Jesus.
Sema amen. Nikamwambia tu, kwani ni malaika?
I asked them, is it an angel?
Mbona unataka kuyafanya mambo mazito sana
Why do you want to make things very heavy?
wakati Mungu atatolea mambo kuwa mepesi sana?
While God put the things very light.
Sema amen.
Say amen.
Hello. Kwa wengine nafikiri mtu akiwa askofu, akiwa mchungaji, akiwa mtume, basi akosei hata kuongea.
And other they think, if somebody is a bishop, if it's a pastor, if it's an apostle, they don't even make a mistake even in their speech.
Utakosea maisha yako.
You will wrong your own life.
Sema amen.
Amen.
Na kama nataka mchungaji ambaye hana hata kosa la kukanyaga sisimizi,
I want a pastor who has no mistake even of stepping on an ant.
hata hapa hutakiwi kukaa.
Even here, you are not supposed to sit.
Mimi napenda kuambia ukweli.
I like telling you the truth.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Mimi kuwa hivi sio kwa nguvu zangu, ni kwa neema yake.
I being like this is not by my own might. It's by His grace.
Sijajifanya kuwa hivi, nimefanywa kuwa hivi.
I did not make myself like this. I was made this way.
Sio nguvu zangu hata kidogo,
It's not my might, even a single one.
ni neema ya Mungu.
It's by the grace of God.
Utaona miujiza inatendeka, uponyaji unatendeka, ndio unajua huyu Mungu yuko pamoja naye.
You'll see miracles are performed, healing taking place. You'll know that this God is with him.
Niliwajibu waandishi wale,
I answered those scribes.
ikabidi wacheke tu, sababu tafsiri zao walizokuwa nazo ni tofauti na Biblia.
They had to laugh because the interpretation they had is far different from the Bible.
Ibrahim mwenyewe ni baba wa imani,
Abraham himself is the father of faith, but
lakini Mungu alikuwa anaangalia Ibrahim alivyo,
God was looking at how Abraham was.
hata baba wa imani hafai kuwa baba wa imani.
Even the being father of faith, he is worthy.
Yaani ukitafsiri kwa tafsiri za leo, Ibrahim baba wa imani hafai kuwa baba wa imani.
If we interpret it in the interpretation of today, Abraham, the father of faith, he's not worthy of being the father of faith.